Marekani anaweza kuwa mshirika wa kuaminika wa Palestina? Hakuna shaka yeyote kuwa dola ya Marekani ni moja ya washirika muhimu katika kupata suluhu na amani ya kudumu kwa Palestina na Israeli. Wiki iliyopita Rais wa Marekani Joe Biden na mwenziwe wa Palestina Mahmoud Abbas walikutana huko Bethlehem, ikiwa ni moja ya hatua muhimu katika harakati za kuleta amani kati ya Palestina na Israeli. Joe Biden alionyesha masikitiko yake juu ya hali ya Wapalestina huku akiahidi mamilioni ya dola kuwasaidia na kurejesha sera ya Marekani ya suluhisho la kuundwa kwa madola mawili ya Israeli na Palestina kama suluhisho la kutatua mgogoro uliopo baina yao. Suala kuu linaibuka juu ya uwezo wa Marekani kuwa mshirika wa kuaminika wa Palestina. Kwa mujibu wa ripoti ya BBC kwa mwaka 2020, Marekani iliipatia Israeli msaada wa kifedha wa dola bilioni 3.2 sawa na trilioni 7.4 shilingi ya Tanzania kwa lengo la kuboresha jeshi lake. Mwandishi wa ripoti hiyo ya BBC Jack Houghton, Israel is seen by the US as a crucial ally in the Middle East with shared goals and mature commitment to democratic value. Ukaribu uliopo kati ya Washington na Tel Aviv unatilia shaka uaminifu wa Marekani kwa Palestina. Mmoja wa wachangiaji katika ukurasa wa Facebook wa Rais Joe Biden alionyesha wasiwasi wake na akaandika kuwa umetupa Palestina saa 1:30 huku Israeli ukiwapa siku 2 kamili katika ziara yako. Haki ichukue mkondo wake, Rais Biden. Nami nimalizie makala hii iliyosheheni maoni yangu binafsi, kwani vigumu kupatikana amani ya kudumu kati ya Israeli na Palestina pasi ya kuangalia usawa wa pande zote mbili. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.